Hello everyone, hello my good people. Muko aje? Mnaendeleaje? I hope mko fiti. I just hope mambo yote inawaendea fresh penye muko na tushukuru Mungu kwa hayo. I mean, kama penye uko ni usiku, nasema good night. Kama ni mchana, nasema good afternoon or good evening. Na kama ni asubuhi, basi mbona nisiseme good morning? Yes, I just hope mko fiti, mko freshi, Mungu amewahifadhi na mko salama. Mi niko salama pia, nashukuru God. Niko mzima, nashukuru Mungu. Yeah, ni wakati mwingine tena Mungu amenisaidia, nimepata fursa ya kuongea na nyinyi. Mnashangaa tu kunaendaje? Kuanzia Debby atuangushia video moja hapo ama mbili, akaenda hivyo, kumeenda namna gani? So wacha niwahakikishie tu mimi niko mzima, ni shughuli tu zimenishika, zimenishika sana sana. Otherwise nasoma comments zenyu hapo, huwa na go through comments zenyu, naona mambo mnasema na nafurahia sana. Hata ukiongea vibaya bado nafurahi, sawa. Ingawaje kuna mwenye nimeona amecomment hapo ati that photo, ile picture nilipost nikiwa na huyo DCI wenyu eti ni photoshoot, sijui photoshoot, sijui photoshop. Let me tell you my sister, kama penye umefika mpaka saa hii huwezi tofautisha kati ya real picture na photoshop ama photoshoot, sasa utasaidiwa namna gani? Utasaidiwa aje? Tufanyeje? Hiyo si photoshoot, hiyo ni real pics. Ni pictures za ziko real sana na sioni maana ya mimi kufanya nichukue picha ya mtu ni photoshoot ama nifanye photoshop na picha ya mtu. Maana ni nini? Alafu faida nitapata nini? Si hakuna, si ndio? Hakuna faida yote yenye nitapata. So wacheni niwaambie ile kitu nilipost pale, sikuwa na post ati ama I mean, kuharibia mtu jina ama kujionyeshana ati oh nini. Wengine wanasema ati mlianzia hii mambo kwa siri, muimalize kwa siri. No, kuna time hufika inabidi tu mambo inajileta yenyewe, inakuja tu, inakuja tu. Ukiangalia mambo unaona mambo inakaa mtu yenyewe, unaona, na huwezi zuia ile imejileta, pia unaichukulia venye imefanya nini, venye imekuja. Ya hii mambo tulianza kwa mtandao, so sioni maana, sioni acha tu tuifanye in private. Ya watu wangu, masisters wangu, ndugu zangu, unajua si niliwaambia tulikuwa tukiongea wapi? Tulikuwa tukiongea online. Sasa mambo ilipochemka ikabidi irudi online. Secondly, mimi hata kitu ilifanya nilete hii mambo online by the way sikuwa naleta. Kitu ilifanya nilete ni venye jamaa alianza kunithreaten. Alianza kunitishia, akanitishia, so ikabidi nisikufe in secret. The whole world has to know. Dunia mzima mpaka ifanye nini? Ijue Debby ndio huyo anaenda wapi kukufa. Haya basi, mambo ikachemka. Unaona? Then sikutaka ile kitu nilikuwa nimefanyiwa pia mtu mwingine afanyiwe. Hapana, si poa. Once umeona kitu yenye si nzuri, haina maana unyamazie, mwingine pia kuja apitie kitu same. Niliona maybe huenda kuna mtu mwingine hapo, huenda anaweza kuwa ana go through kitu same na ajue venye atajitoa kwa hiyo ngori. Yeah. So mi nashukuru Mungu kwa yote na niweke tu mambo kwa ufupi. Sasa kitu inafanya nisiongelee hii mambo tena ni wenye alistop kunithreaten. Huyo DCI wenyu aliacha kunithreaten. Alikuwa ananithreaten, sasa venye amenyamaza na mimi nikabidi ninyamaze kidogo. Otherwise yeye anatisha kabisa kwa siri, huwezi jua nani ndugu yangu, huwezi elewa. Yeye mwenyewe kisirisiri anatisha kweli kweli, lakini akiwa in public anajifanya, unaona, anajifanya sijui nini nini. But wacha nikwambie, I thank God kama aliamua anyamaza asinitishie, mi naye sina mambo, sina ubaya na yeye. So let me say niko fine na tutazidi kuongea, tutazidi kuongeleshana by the way guys.
Na nikipost video napenda sana mcomment. Comment zenyu zinanitia moyo. Comment on my videos, like, subscribe na mshare. Sawa. Ama in case kama uko na any question ya kuniuliza, kama uko tu na swali ya kuniuliza, we niulize. It doesn't matter ni swali ya aina gani ama inahusiana na nini. Once umesikia tu kuna kitu unataka kuniuliza, you ask. Sawa, wewe tu fanya nini? Niulize, nitakujibu. I will respond to it kabisa. Nawapenda sana mafans wangu. Ile tu yeyote ile utaona you just ask. Kama uko na kitu ya kuniambia, we niambie. Sema tu hata kwa comment section niambie, nitajibu. Okay? Sitanyamazia. I will pin the comment na ni respond kuihusu. Sawa? So kitu tufanye, tuzidi tu kutiana moyo, tutukuru pamoja. Pia kama uko na channel ungependa ku grow, tusapotiane. Mpaka tusapotiane. Support me, I support you. Au namna gani? Ni support na mimi nitakusupport. So ni hivyo tu. Kama uko na channel yako, subscribe. Just comment pale kwa subscription. Debby na mimi nipitie. Naona? Mara hiyo mbio nitakupitia. Sawa. So tuzidi kuonyeshana upendo, tugrow pamoja. Hakuna mtu mwenye hataki kugrow. Wote tunataka kugrow pamoja na tuone mambo Mungu atatufanyia. Si ndio? So pande ile ingine na nasikia nani, si kusikia, nimeona watu wachawi sana wameingilia Senior Dave. Pia tumweke kwa maombi guys, tuweke Senior Dave kwa maombi. Naona studio yake wachawi, yani ni wachawi tu wanamuingilia usiku na mchana, mtoto wa watu walali. Hiyo inataka maombi ya kukesha, fasting, tukimwombea Team Strong. So mnajua tunakuanga prayerful. Watu Team Strong wanajua we are so prayerful when it comes kwa mambo na Mungu, huwa tunashikilia Mungu vizuri. So tumwombee TV na Mungu atawabariki hata nyinyi, tutabarikiwa sisi wote pamoja, ndio at least tuone kama hao watu watamuondokea. If he needs financial support, pia tufanye nini? Tuchangamkie, tuchange change, tuone atasaidika na kivipi. Hawa watu wamefanya mpaka hata familia yake sahii mke wake alipata ajali. I saw something like that online. Na Dave, Mungu atakutetea, Mungu atakupigania, ukuwe strong kama Ayub kwenye Bible. So mi sina mengi kwa leo, tutazidi kuongea, tutaongea mengi by the way. Nikipata nafasi I'll be doing a video for you guys, na tuzidi kutiana moyo. Ukiwa na kitu ya kuniambia, just tell me, usiogope. Mi sichukuliangi mambo hivyo, sijui kulenga mtu. If you have something to tell me, just tell me pale kwa comment section, nita respond. Sawa? Na to like, to share, alafu mambo itakaa fresh. So mimi nawatakieni tu wakati mwema, kama ni mchana, kama ni usiku nakutakia usiku mwema, na kama ni asubuhi basi nakutakia asubuhi njema. Na Mungu wa amani awatetee, awabariki na awapiganie kwa ile yote ambayo mnapitia kwa siri bila watu wengine kujua. Mungu awatende mema. Wanasemanga palipo na Mungu kuna mafanikio, kuna baraka, kuna uponyaji, kuna neema. Yani haijalishi ni jambo lipi ile unapitia, lakini hapo hapo kuna Mungu. Be blessed.